Miaka 30 amekiri mashtaka ya kumtusi dereva wa kike wa matatu. Tukio hilo lilitokea tarehe 22 mwezi wa Oktoba katika steni ya magari ya Commercial, barabara ya Tom Mboya jijini Nairobi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Prisca Njeri, mshtakiwa huyo sasa anangojea hukumu ya mahakama.
Hasira yake George Karanja sasa imegeuka hasara baada ya Catherine Wangari ambaye ni dereva wa gari kumfikisha kotini akilalamikia jinsi alivyomwaibisha kwa matusi yasiyosemeka.
And the accused person followed the matatu to where the driver had parked, opened the driver's door, pulled out the complainant, and while doing this, called the complainant Malaya, Kino, and told her to mea ndevu.
Inadaiwa kuwa George alianza mzozo huu baada ya kumpata Catherine ameezeka gari lake katika nafasi ya egesho la basi lililohifadhiwa kampuni anayofanyia kazi George, akitaka Catherine ampe nafasi.
Your Honor, the accused person approached the complainant asking her to drive away, as where the matatu was parked belonged to Finn Travelers and not Triple S Sacco.
George anaendelea kusubiri uamuzi wa mahakama huku akiiomba imsamehe ikizingatia kuwa alijinyenyekeza na kumwomba Catherine msamaha. Mtazamaji, nikikukumbusha usikubali kutegwa na maneno ya kinywa chako. Prisca Njeri, LookUp TV.